Habari Mtanzania, bosi wangu na mtu wangu nguvu.
Naitwa Single Mtambalike, Richie Rich the gentleman number one.
Naitwa Ndumbago Misayo, unaweza ukaniita Tea.
Baba baba from Alabama to Dar es Salaam, you know nigga.
Naitwa Pastor Miamba.
Mimi ni Yvonne Cherry Mona Lisa.
Naitwa Susan Natasha Humba.
Mimi naitwa Kulwa Kikumba, almaarufu kwa jina la Dude.
Naitwa Keti Rupia.
Mimi naitwa Jimmy Mafufu, mtume na nabii.
Ujio umekufikia?
Barazani Entertainment ni mradi ambao una fursa na una faida jumuishi nyingi tu. Katika mfumo wake kusema kweli unafaidisha kwanza jamii nzima ya Watanzania, hususan vijana. Itakuwa na mlengo wa kuwafaidisha familia kwa nyanja mbalimbali, kwa vile inahusika na filamu. Filamu zinawakilisha utamaduni, tabia, falsafa za jamii. Basi faida zake kifamilia zitakuwa ni kubwa sana, kwa sababu itaweza kuonyesha jamii zetu, hadithi zetu, tabia zetu na utamaduni zetu.
Tunawashauri Watanzania na tunawakaribisha Watanzania kuweza kuwekeza katika huu mfumo mpya wa usambazaji ambao tuko tunahitaji jamii iweze kuona mabadiliko makubwa sana ambayo tunahitaji kuyafanya katika tasnia ya sanaa Tanzania.
Habari Tanzania, bosi wangu, mdosi wangu, PDG wangu, papa wangu, wewe ni mtu wangu wa nguvu. Wewe unenunua filamu zangu za Kitanzania.
Faida itakuwepo pia katika ustawi wa Watanzania wenyewe ambao wanapata fursa ya kumiliki hisa katika tasnia ya filamu Tanzania. Kwa namna hiyo basi ni sehemu pia ya uwekezaji ambapo itashirikisha wale wadau wa moja kwa moja wa tasnia ambao ni waigizaji, kila mtu ambaye anaandika hadithi, watu ambao ni maproducer au watayarishaji, lakini pia wananchi wa kawaida ambao wanapenda tasnia na wangependa kuiona inaendelea. Itawasaidia sana kiustawi.
Faida ambayo tunaipata katika huu mzunguko, pana mgawanyo kwamba kuna kiasi ambacho kipo kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kuweza kujikwamua kutoka katika umaskini, lakini pia pana kiasi kingine ambacho tunaanzisha mfuko wa empowering wa vijana kwa lengo la kuweza kukuza vipaji au talent walizonazo na kuzifanya kuwa kitega uchumi.
Habari Tanzania.
Tumetoka mbali mimi na wewe.
Mtu wangu wa nguvu, wewe ndo mnunuzi wa filamu zangu.
Tangu 98 mpaka sasa mmekuwa mkiniunga mkono. Ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo hamjawahi kuniangusha.
Kwanza kabisa napenda nikupe shukrani kwa kunipa ajira, lakini pia kwa kuniwezesha kuwepo mjini.
Nyinyi ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Mlikuwa waaminifu hata vile ambavyo sisi hatukuwa waaminifu kwenu.
Hukuniacha hata pale ninapokosea.
Hata pale ambapo tuliharibu, ulizidi kutupenda tu.
Hilo mnastahili pongezi na mnastahili kushukuriwa.
Lakini tukuhakikishie jambo moja,
kwamba ninarudi nikiwa na ubora wa hali ya juu, katika sauti, uigizaji
picha bora
na ubora wa hadithi zetu.
Hii inakuahidi na wala sitakuangusha.
Lakini si hayo tu.
Sasa nawaletea kitu kilicho bora kabisa,
kwamba hautahangaika
kwenda Kariakoo, sijui kutafuta huko,
wala hutosumbuka kwenda kwenye vibanda umiza
au kwa Zima Library,
wala usikodishi.
Iwe mziki, iwe filamu, iwe za dini,
nitakuletea mpaka hapo barazani ulipo, kwa sababu hata mtoto mdogo wa nursery school anapoanza anaanza na makorokocho. Tunasema mwangalie mtoto kaandika makorokocho, lakini kesho mwalimu anapoendelea kumfundisha ataandika herufi, kesho kutwa ataandika neno, mtondogo ataandika story. Umeona? Kwa hiyo na sisi vile vile pale mwanzo tulikuwa tunafanya makorokocho kwa sababu tulikuwa hatujui, lakini tunapoendelea tunafanya vizuri, na hivyo mnavyotusema inatupa chachu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa hivi nakuahidi, sasa hivi utapata vitu ambavyo ni vizuri zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa unavisikia. Na endeleeni kututia moyo.
Lakini vile vile pia katika upande wa kuboresha bidhaa zenyewe, kwa maana ya unaweza ukawa na marketing strategy nzuri, unaweza ukawa una mipango na mbinu nyingi, lakini kile ambacho unampelekea machoni mwa mtazamaji ukipeleke kwa mbinu za aina yoyote, kama hakistahili kuchukuliwa hakitochukuliwa. Kwa hiyo kwenye upande huo pia tumejizatiti na tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tuna bidhaa ambazo zinakidhi haja ya mlaji wa burudani hapa Tanzania.
Na mimi nakuhakikishia Barazani inakuja kukufuta uchungu wote ambao umekuwa nao. Najua wewe ni mzalendo, najua unatamani kuiona tasnia ya filamu ikifika pale unapopataka.
Fursa, fursa, fursa! Je, wewe ni kijana unayejua kusoma na kuandika? Unamiliki smartphone na unajua kuitumia? Unafahamika zaidi mtaani kwako na unaishi vizuri na watu? Basi changamkia ajira. Unaenda serikali za mtaa au kwa afisa mtendaji uonyeshwe jinsi ya kukutana na sisi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 11 4444 ama 0715 9471 44. Acha kuzurura na kujiweka kwenye mazingira hatarishi. Barazani Entertainment ndio habari ya mjini.
Sisemi kwamba kwenye mapungufu msituseme, ni vizuri kutupa mapungufu yetu ili tuweze kuleta vitu vizuri zaidi, lakini mimi ningekushauri tu, pokea filamu zetu, zitazame kwa jicho la kuenjoy na sio la kutoa makosa. Hapo utaanza kuenjoy na kufurahia vitu ambavyo vinatokea Tanzania.
Tuwe ni wazalendo, tupende vya kwetu.
Uzalendo ni kila kitu. Hata tunaona kwenye mpira pia, tunapoenda Taifa Stars inapocheza, tunapokwenda tunashangilia tokea mwanzo mpaka mwisho, hata kama saa nyingine tunafungwa, lakini tunaendelea kushangilia, tunamtia moyo yule mchezaji aendelee kufanya vitu. Unaona, na sisi pia tunahitaji uzalendo. Kila Mtanzania awe mzalendo wa nchi yake, awe mzalendo wa kitu chake. Nunua kitu chako cha nyumbani ili uonyeshe ule uzalendo katika wale ambao wanautengeneza pia na wenyewe wapate nguvu ya kuweza kutengeneza. Uzalendo ni kila kitu. Kama tunataka kusonga mbele katika taifa letu hili, katika kila kitu ambacho unaona kinahitaji usaidizi wako, hebu weka uzalendo.
Fursa, fursa, fursa! Unaenda serikali za mtaa au kwa afisa mtendaji uonyeshwe jinsi ya kukutana na sisi.
Mimi mzalendo, na wewe kuwa kama mimi. Tuungane jamani, tushirikiane kama raia mnavyoshirikiana kupiga mwizi mtaani, basi shirikianeni katika kununua kazi zetu.
Habari Tanzania, naitwa Simon Mwakifamba, rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Filamu ni ajira, filamu ni uchumi, filamu ni biashara. Ni jukumu letu sisi kama wazalendo kupenda vya kwetu na kuunga mkono tasnia ya filamu hapa nchini.
Mwizi mwizi, unaona kapigwa mtama, kavalishwa pila, kamwagiwa mafuta, kawaka. Hajulikani mwashaji nani. Kwa ule ushirikiano wa kupiga mwizi, tunaomba muhamishe katika filamu, mnunue filamu zetu, tupende vya kwetu, uzalendo kwanza.
Fursa, fursa, fursa! Je, wewe ni kijana unayejua kusoma na kuandika? Unamiliki smartphone na unajua kuitumia? Unafahamika zaidi mtaani kwako na unaishi vizuri na watu? Basi changamkia ajira. Unaenda serikali za mtaa au kwa afisa mtendaji uonyeshwe jinsi ya kukutana na sisi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 11 4444 ama 0715 9471 44. Acha kuzurura na kujiweka kwenye mazingira hatarishi. Barazani Entertainment ndio habari ya mjini.
Wadau na mashabiki wetu, tupende uzalendo, tununue kazi za nyumbani ambazo zimeboreshwa, zimekuwa nzuri. Tumesikiliza maoni yenu kama nilivyosema hapo mwanzo, tumesikiliza mawazo yenu, nini mnataka, tumefanya vile nyinyi mnavyotaka.
Tafsiri ya uzalendo mimi ninavyoitafsiri tofauti na wenzangu ni ubinafsi mzuri. Tuwe wabinafsi, lakini kwa ubinafsi mzuri. Mimi nikipendelea cha ndugu yangu, tupendane wenyewe kwa wenyewe, yani Watanzania kwanza, wengine baadaye. Ukiona kitu na bidhaa chakula anauza Mtanzania mwenzako na anauza mtu mwingine, nunua kile cha Mtanzania mwenzako. Kitu anafanya Mtanzania mwenzako, fanya cha Mtanzania mwenzako. Tuwe wazalendo kwanza. Tukiwa wazalendo binafsi tunakuwa tunampa moyo na tunamsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu yeye ni mzalendo, anaonekana wazi kwamba ni mzalendo. Tuendeni na njia moja wote, basi mambo yatakuwa mazuri.